Tarehe 7 Disemba mwaka 2023 imeingia katika vitabu vya kihistoria hasa baada ya jamii ya Wakamba kuandaa hafla iliyodhamiria kuwapa fursa ya kutambua utamaduni wao.
Kusema kweli hii event imefaulu vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni ya cultural, na sababu yake kubwa sana tulikuwa tunataka jamii zetu hasa wale wako hapa, kwa sababu hata watoto wengi wetu wale wako sehemu hii wanazungumza lugha ya Kiswahili, wamesahau, wengi hawajajua asili ya desturi za Kikamba. Na wamejua, wameshirikishwa mambo mengi, wameona nyimbo za kienyeji, wameona vyakula vile vilikuwa vikipikwa kitambo.
Tunatambua wewe ni kiongozi, na unapokuwa kiongozi tumeona shughuli hii inaendelea hapa. Maoni yako ni yapi kuhusu shughuli hii na ni kipi ambacho kimefanywa kipya na kinaleta matumaini katika jamii?
Mimi nimeonelea umuhimu wa shughuli kama hii ya utamaduni ni nzuri kwa sababu inaelimisha hata wale ambao bado wao ni wanarika, walikuwa hawajui mila na desturi ya jamii yao, wanakuwa sasa wakijua utamaduni wao wa mababu zao ulikuwa namna gani. Kwa hiyo chenye ninaweza omba ni kwamba jamii zote, kila jamii, kila kabila ihakikishe kwanza imeonyesha watoto wao umuhimu wa utamaduni wao, kwa sababu kisasi cha sasa hakijui umuhimu wa utamaduni. Yeah.
Wakina, nikizungumzia wanafunzi pia wameweza kupatiwa kipaumbele. Pengine tu tueleze ni kipi ambacho unahisi jamii inafaa ifanye katika njia kama hizi?
Kusema kweli katika hii jamii ya Wakamba, wao wanga wanataka kushughulikia kila mtu, kuweka kila mtu ambao yuko sawa, awe ni ule mkubwa ni ule mdogo, sio ati tu wale watu ambao wamekuja tu kuja kula na kunywa na kufanya nini, lakini pia wale watu ambao wako na uwezo maalum pia waweze kupata haki yao na pia waweze kufaidika, na hasa zile jamii si Wakamba tu peke yao, na pia zile kabila zingine kama kuna Waduruma, Wadigo, wale Wabaluya wako hapa, vile tunavyoishi na kila mtu, yani tuweze kuzidi kuishi nao pamoja na tuweze kukaa vizuri kama ndugu.
Johnson Muthama, Mike Mbuvi Sonko, Shirau Ali Mwakwere, Lung'anzi pamoja na viongozi wengine wengi walikuwa baadhi ya viongozi mashuhuri waliohudhuria hafla hii iliyoandaliwa chini ya uongozi wa William Ndeti.
Mwoga. Kwa hivyo wale wanafikiri ati mambo hii au hii au hii inaenda hii, hapana. Tunalinda sheria na sisi hapa leo hatusemi wewe kama ni Ford Kenya, kaa Ford Kenya. Kama wewe ni ODM, kaa ODM.
Better late. Mimi naheshimu sana hii jamii yetu kwa sababu nilialikwa kutoka kitambo.
Suala la umoja lilisheheni katika hotuba ainati za viongozi waliohutubu, huku likitajwa kuwa kichocheo cha kunufaika na serikali iliyopo madarakani.
Tuongee unity yetu. Tunataka tukue jamii ya kuheshimika, tusikuwe jamii ya kugawanya kura. Wale ndugu zetu kule Mount Kenya, kule Rift Valley, kule Nyanza, wao huongea na sauti moja. Wakisema ni William Ruto, inakuwa William Ruto. Wakisema ni Uhuru Kenyatta, inakuwa Uhuru Kenyatta. Sisi tukisema tunataka urais, tunaenda inafika mahali tunaitwa watermelon, tunapotea.
Sisi tumeamua kama jamii, kura ziliisha mwaka jana, sasa ni wakati wa kufanya kazi, na tutafanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa. Hatutajali uko mrengo gani, uko mrengo ule ama mrengo ule ama huna mrengo kabisa.
Upande wake Sonko aliahidi kushika mkono jamii ya Wakamba ili kuafiki malengo yao katika masuala ya uongozi, huku akipongeza serikali kuu kwa kile inachofanya ili kuleta afueni kiuchumi.
Lakini mimi nitasupport, na sisemi naongea Mheshimiwa Mwakwere siasa ya ukabila, najaribu kuelimisha watu wetu. Mimi nitasupport Mkamba yote yule atakuwa na uwezo wa kusimama kiti chochote kile, sana sana huku Kwale, Mombasa, sehemu zile si zetu. Kwa hivyo nawaomba tutarudi tena tuendelee kuhubiri amani na umoja mpaka tuheshimike na tutambulike.
Sisi wananchi wa hapa Kwale tukiwa tumechanganyikana sote, jamii zote za hapa Kenya.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Shimba Hills ambayo iko katika kaunti ya Kwale, maeneo ya Shimba Hills. Tunakujia tu kuhakikisha kuwa kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha kinachoendelea nyuma hapa ni hotuba, na lile tu ni jukwaa kuu ambalo linajaribu kukuletea picha hizi za moja kwa moja, tukiwa tumedhamiria kuweza kuhakikisha tunakuletea matangazo yao kwa njia mubashara zaidi. Kikubwa kikiwa tu ni tamaduni za jamii ya Wakamba zinaweza kuonyeshwa katika maeneo haya, hafla ambayo imeweza kuhudhuriwa na viongozi tofauti tofauti wakidhamiria kuweza kuwaleta pamoja wanajamii na kuweza kuhakikisha kuwa video vyao vinafikishwa kule juu ili waweze kutatua shughuli hizi tofauti tofauti. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, shule ya upili ya Shimba Hills katika eneo la Shimba Hills, jina langu ni Andala Francis Dennis.